Wayahudi waliamini kwamba mtu akiteswa ni kwa sababu ya dhambi zake. Usipokuwa na dhambi hutateswa. Na mifano hiyo utaipata katika Biblia walivyoamini Wayahudi. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 4 aya ya 7 utaona marafiki wanne wa Ayubu wamemwendea wakati anateseka. Ana ugonjwa usioponyeka, madonda yamejaa mwili mzima, anakaa kwenye majivu, anajikuna. Wakamwangalia, wakamwonea huruma. Walikaa kimya kwa kitambo, lakini ilibidi watamke. Wakamwambia, unateseka kwa sababu umetenda dhambi. Na Ayubu alikuwa mcha Mungu kweli. Dhambi gani? Anashangaa. Ukienda kusoma Zaburi ya 37, Zaburi ya 37 aya ya 25, utamwona pale Myahudi akitamka, mimi sasa ni mzee na nina mvi, tangu utoto wangu sijapata kumwona binadamu aliye mwadilifu anateseka na watoto wake wanahaha kutafuta chakula, sijaona. Sasa mimi ni mzee. Wanaoteseka ni wenye dhambi tu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya kwanza na ya pili, mitume wa Yesu walimwona mtu aliyezaliwa kipofu haoni, na huyu maskini. Sasa maskini wote ni wenye dhambi. Wakamuuliza Yesu, huyu jamaa kazaliwa kipofu, dhambi hii anayoteseka nayo katenda tumboni mwa mama yake? Jibu ukasome mwenyewe. Narudia Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya kwanza na ya pili. Sasa jibu la Yesu kuhusu na mawazo hayo ya Wayahudi ya mateso na dhambi, anawapinga kwamba kuteseka si lazima iwe dhambi zako. Hata watakatifu hapa duniani wanateseka. Kuteseka ni kwa sababu hapa duniani watu wana dhambi. Hivyo hata wewe kama una dhambi utateseka kwa dhambi za wenzako. Ni kweli mateso yanaambatana na dhambi, lakini si lazima iwe dhambi binafsi. Dhambi za wengine zitakutesa. Kwa hiyo wote tunaalikwa kutubu. Na wewe unapotubu usitubu kwa dhambi zako binafsi tu, tubu kwa dhambi za ulimwengu.
Kuja kuukomboa ulimwengu, na toba yetu ielekeze ulimwengu uokolewe, si wewe binafsi. Hatuendi kwa Mungu binafsi, ndugu zangu, hatutafika. Tuambatane na wenzetu. Hivi unamwona mmoja anateseka, mmoja anatenda dhambi, usimdharau na kumwepa. Piga magoti kwa Mungu, muombe ili aachane na dhambi zake apate kuokolewa. Hutaokoka kwa kutubu dhambi zako binafsi. Hebu kasoma kitabu cha Ayubu ama waraka, sorry, sio kitabu cha Ayubu, waraka wa Yakobo mtume sura ya 5 aya ya 20 inasema yeyote atakayefaulu kumwongoa mdhambi akaachana na mwenendo wake mbaya akamrudia Mungu, wewe uliyefanya hivyo, Mungu atakuondolea dhambi zako na kukufanya mtakatifu, kwa sababu ya kuweza kumfanya mwenzako pia amuongolee Mungu, aende kwa Mungu badala ya kuelekea kwenye upotovu. Wewe atakusafisha dhambi zako na kukufanya mtakatifu. Utakuwa mtakatifu utakapofanya bidii kuwasaidia wengine waokoke. Sehemu ya pili kuhusu ule mtini ambao haukuzaa matunda. Bwana shamba anataka kuukata. Mtunza bustani ule shamba anamwambia tu uache kwanza, nitajaribu tena kupalilia vizuri na kutilia mbolea, kama kweli bado hauzai basi ukate. Fundisho au somo la sehemu hii ni kwamba Mungu anatuhurumia sote. Maana kama Zaburi ya 130 aya ya 3 na ya 4 inavyotamka, kama Mungu angehesabu madhambi yetu, kama Mungu angehesabu makosa yetu, leo hii nani angesimama? Nani? Lakini kwa Mungu kuna huruma. Sasa naomba sote tutambue huruma ya Mungu kwanza, lakini pili, tusiituje, tusiizembee, bali tuitumie kwa kujirudi sasa sisi kwa toba ya kweli. Anatuvumilia sana kwa huruma yake hiyo, ili tutubu, kwa sababu anataka sote tuokoke, hataki hata mmoja apotee. Lakini wewe lazima ukubali na ufanye kitu kwa ajili ya wokovu wako, na hakuna njia nyingine isipokuwa ya toba. Kuna dhambi moja mbaya sana ambayo wengi tunaifanya, dhambi ya kuahirisha kutubu.
Ngoja nipone maisha tatu baadaye. Ndugu yangu, baadaye si yako. Huku ni kufuja huruma ya Mungu, utapata hasara. Hebu kasome Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 20. Muone yule tajiri alikuwa na mali nyingi, akasema sasa ponda kwanza mali, kufa kwaja, ponda mali. Akamwambia leo sasa natoa roho yako. Utapondaje hiyo mali? Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya ya 9 inasema Mungu hakawii kutuchukua hapa duniani. Hakawii. Usidhani kama anakawia, bali sasa hivi anatuhurumia, kwa sababu tuchukua sasa hivi hatuendi mbinguni, na anataka tuende mbinguni, anatuvumilia tutubu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 2 inasema wakati wa kufaa nalikuja kukusaidia, siku ya wokovu nalikuja kukuokoa. Anaendelea kusema huu ndio wakati wa kufaa, hii ndio siku yako ya wokovu, usiichezee. Tubu ili neema ya Mungu ikujie upate kuokoka. Ndugu zangu, huo ndio mwito wa Kwaresma. Ni wakati wa kufaa, ni siku ya wokovu. Tuitumie vizuri kwa toba, ili Mungu atusafishe tuweze kuifurahia Pasaka kweli katika hali ya neema na ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.